Tukiendelea na taarifa zetu hapa studioni ni kuwa Wizara ya Afya imethibitisha kwamba mwathiriwa pekee wa ugonjwa wa Mpox humo nchini amepona. Waziri wa Afya Dr. Deborah Barasa pia alisema kuwa wale ambao huenda walitangamana na mgonjwa huyo walipatikana na kufanyiwa uchunguzi, huku 29 wakithibitishwa kwamba hawana ugonjwa huo wa Mpox na sampuli 10 zitafanyiwa uchunguzi zaidi. Huku serikali ikiimarisha uchunguzi na kuchukua hatua za haraka, mkurugenzi mkuu wa afya Dr. Patrick Amoth alisema kuwa chanjo dhidi ya Mpox zitawasilishwa nchini hivi karibuni. Kisa pekee kilichothibitishwa cha ugonjwa wa Mpox humu nchini ni mwanaume wa umri wa miaka 42 ambaye ni dereva wa malori wa masafa marefu ambaye sasa amethibitishwa kupata nafuu na kuruhusiwa kuondoka hospitalini. Alikuwa amesafiri kutoka Kampala nchini Uganda hadi Mombasa tarehe 12 mwezi Julai na alikuwa akielekea Rwanda kupitia Tanzania alipogunduliwa kuwa na ugonjwa huo kwenye kituo cha mpakani cha Taveta.
The only confirmed is one, and he has recovered. Okay, so we, as the DG has said, we have heightened surveillance.
Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa ametoa wito wa tahadhari haswa miongoni mwa wasafiri wa masafa marefu.
So we urge the public, especially those with a history of travel to countries reporting Mpox cases or those who have come into contact with a suspected case, to be vigilant.
Serikali imesema kuwa hakuna kisa kingine kilichothibitishwa cha Mpox kwa sasa, huku uchunguzi ukiendelea.
The primary risk in contact with an infected person or contaminated personal items or through sexual contact is the common secondary infection that would occur in our country.
One is once we receive the sample, we divide that same sample into four. We give one to the CDC lab, we give one to the National Virology Lab, we give one to the Walter Reed Lab. So we'll only come up with a result that is confirmed once we have had collated results from all these labs.
And we have 26 suspects right now, samples. About 10 of them are already in the lab. And once the lab results are out, we will be able to communicate.
Mkurugenzi mkuu wa afya Daktari Patrick Amoth alionya kuhusu aina iliyopo ya Mpox.
This particular strain of Mpox is called the clade 1b, which is more transmissible, and it is also more serious in terms of the disease pattern. So it's important for us to be able to sequence and know specifically the genetic composition of the variant that we are dealing with.
Mzozo huo umezidisha mahitaji ya chanjo.
Africa as a continent, we require 10 million doses of vaccines. We are assured by the Nordic manufacturer of the vaccine that by the end of the year we can be able to have about 2 million doses. But the vaccine will not be for everybody because of the scarcity in terms of the availability of the vaccines.
Dalili za Mpox huanza kudhihirika baada ya siku 5 hadi 14, lakini kipindi hicho huenda kikawa siku 1 hadi 21, ambapo dalili hizo ambazo ni vipele kwa ngozi, homa, maumivu ya kichwa, maumivu ya mgongo, uchovu unaozidi kwa majuma 2 hadi 4. Serikali imesema kuwa kuna magonjwa mengine yaliyo na dalili sawia na Mpox kama vile upele na ndui, serikali ikiwashauri wananchi wazuru vituo vya afya ili kuchunguzwa na pia watii mwongozo uliotolewa.
We have upped our diagnostic capacity. Remember, the platform used for testing Mpox is the same platform that was used for COVID-19. It's called PCR, polymerase chain reaction. For now, we have dedicated 4 laboratories to be able to do this testing, but we have redundant capacity of more than 100 laboratories if there's need to be able to call for additional laboratory support.
Uchunguzi unatekelezwa kwenye maabara ya kitaifa ya afya ya umma kwa ushirikiano na mashirika kama vile KEMRI. Wananchi wanaweza kuripoti visa vya maambukizi kupitia nambari 719 au 0729471414 au 0732353535. Sarafina Robi, Darubini.